Haiwezekani mhimili kama huu wa Bunge unatoa maagizo au maazimio alafu watendaji wanayapuuzia. Hii inashusha hadhi ya Bunge. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba watendaji wa serikali na mashirika ya umma hakika mnatakiwa mjiongeze. Maazimio hayo ambayo yatekelezwa kwa muhtasari kama ifuatavyo. A, kufanya uchunguzi ili kubaini uhalali wa riba zinazotokana na kuchelewa kwa malipo ya wakandarasi wa miradi ya ujenzi wa barabara. B, kufanya uchunguzi wa baadhi ya watumishi wa TRA kuhusiana na makadirio yasiyokuwa sahihi ya kodi. Na C, kuchukua hatua za kisheria kwa watumishi wa TPA na kampuni ya China Harbour Engineering Company Limited iliyohusika na ubadhirifu katika zabuni ya upanuzi wa bandari ya Tanga.
Bado kuna changamoto kubwa ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa na CAG kwa halmashauri mbalimbali nchini, kwa kuwa tangu ripoti ya CAG iwasilishwe bungeni mwezi Aprili 2022 ni asilimia 42 pekee ya mapendekezo yote ya taarifa ile nzima ya LAAC ambayo yametekelezwa kikamilifu. Hali hii haitoi taswira nzuri kwa utekelezaji wa halmashauri zetu, kwa kuwa kutokutekeleza kwa mapendekezo haya kunaashiria kujirudia kwa matatizo yaliyobainishwa na CAG kila mwaka wa fedha, pamoja na kutothamini kazi nzuri inayofanywa na jicho la Bunge na Bunge lenyewe.
Bunge lako tukufu liliazimia kuwa serikali iharakishe utekelezaji wa ahadi yake ya kulipa deni la pamba. Hatua hiyo itasaidia kuongeza ufanisi wa sekta hiyo na kurudisha taswira chanya ya bodi ya pamba. Uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa kwa kuwa serikali ilikwisha kamilisha uhakiki wa deni hili. Mheshimiwa Spika, msimu wa pamba umekwisha zinduliwa na madeni ya watoa huduma wa pamba kwenye mabenki yamepelekea mabenki mengi kutokuwa tayari kuwakopesha, jambo lililosababisha ununuzi wa pamba kwa msimu huu kuanza kwa kusuasua. Malipo ya madeni haya yasipofanyika kwa haraka inaweza kupelekea kuwaathiri wakulima wa pamba ambao tayari wameshaanza uvunaji wa pamba.
Kwa upande wa taarifa iliyotolewa na LAAC, nilikuwa nafuatilia hapa, halmashauri zimetajwa, kiasi ambacho hakija pengine pelekwa ama kiasi ambacho kimetumika vibaya, kila halmashauri imetajwa hapo. Waheshimiwa wabunge, sisi wote ni madiwani, tupitie taarifa ile, halmashauri yako pale ilipotajwa kajitazame, maana na sisi wabunge huwa wakati ule halmashauri zetu zinapoleta hapa bajeti na sisi tunazisindikiza, zinapoenda LAAC kwenda kujieleza tunazisindikiza, alafu tunataka tukifika pale tuwe marafiki hivi. Kwa hiyo na sisi wenyewe tukazitazame halmashauri zetu zifanye vizuri ili matumizi ya fedha za umma ziwanufaishe wananchi.
Azam TV, burudani kwa wote.